Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, bi tawfiqillahi tabaraka wa ta'ala wa qudratihi wa mashiatihi, katika muda huu mfupi kwenye muhadhara wetu huu tutazungumzia suala la malezi kwa watoto, kuwaadabisha watoto na kuwalea watoto, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba katika umma wa Kiislamu kwa sasa limepotezwa kwa asilimia kubwa kuhusiana na namna vipi watu wanaweza kuwalea watoto wao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mwongozo aliutoa kuwa kullu maulud, kila kinachozaliwa, yuladu ala alfitra, au katika riwaya nyingine yuladu ala hadhihi almilla, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika mila ya Uislamu, kinazaliwa katika nidhamu nzuri ya Uislamu. Fa abawahu, wazazi wa kile ambacho kwamba kinazaliwa, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio ambao kwamba ima wanakipeleka katika Uyahudi au wanakipeleka katika Unasara au wanakipeleka katika Umajusi. Kwa hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, katika muda huu tutazungumza miongozo ambayo kwamba wameitoa ahlul ilmi, wale maulama wa Kiislamu. Miongozo hiyo wanatupa sisi jinsi gani tunaweza kuwalea watoto wetu. Kwanza tufahamu, fal abnau, watoto, neematun min Allahi, ile mtu kupewa watoto ni neema ambayo kwamba inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yahabuha liman yashau min ibadihi, Allah subhanahu wa ta'ala anampa neema ya watoto yule ambaye kwamba anamtaka katika waja wake. Qala jalla wa ala, asema Allah tabaraka wa taala, lillahi mulku samawati wal ard, yani kile kilichokuwepo katika mbingu na ardhi vinamilikiwa na Allah tabaraka wa taala. Yakhluqu ma yashau, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye kwamba anaumba kile anachokitaka. Yakhluqu ma yashau, Allah anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inathan, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba anampa anayemtaka watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba anampa anayemtaka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Allah tabaraka wa ta'ala baadhi ya wakati anamchanganyia mtu, anampa watoto wa kiume, anampa watoto wa kike. Wayajalu liman yashau aqiman, na anamjalia yule ambaye kwamba anamtaka mgumba, kwamba hazai. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kile ambacho kwamba mtu anakipata anakipata kwa matakwa yake, kama ni watoto wa kike peke yake, kama ni watoto wa kiume peke yake, kama ni mchanganyiko baina ya watoto wa kike na wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yahabu liman yasha, ndiyo ambaye kwamba anatoa akampa yule ambaye kwamba anamtaka. Innahu alimun, Allah tabaraka wa taala ni mjuzi. Alim maanake ni mjuzi wakati anampa yule mtu kile ambacho kwamba kakichagua yeye. Kama ni mtoto wa kiume atakuwa ana faida gani, na kama ni mtoto wa kike atakuwa ana faida gani? Na ndiyo maana katika mambo ambayo kwamba yamekemewa kisheria waliokuwa wakiyafanya watu waliokuwa katika zama za kijahilia ni kufadhilisha watoto wa kiume juu ya watoto wa kike. Yaani mtu akipewa mtoto wa kike anakasirika, uso unapiga wekundu, anavimba kwa sababu kapewa mtoto wa kike. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yahabu liman yashau, yeye ndiyo hutoa, humpa mtu kile ambacho kwamba anakitaka yeye Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mtu hujui kama kheri yako ipo kwa watoto wa kike au kheri yako ipo kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe alimun, anajua wakati anampa mtu mtoto wa kike, yule mtoto atakuwa ana kheri gani kwake, na wakati anampa mtu watoto wa kiume, wale watoto wa kiume watakuwa wana kheri gani kwake. Kwa hiyo Allah alimun, anajua. Qadirun, vile vile Allah tabaraka wa taala ni muweza, anaweza yule ambaye kwamba kamjalia kuwa ni mgumba hazai, akampa kizazi akazaa, na yule ambaye kwamba kampa watoto wa kiume peke yake akamchanganyia, na yule ambaye kwamba kampa watoto wa kike peke yake akamchanganyia watoto wa kike na kiume, na yule ambaye kwamba kamchanganyia anaweza kumfanya awe mgumba au akapata watoto wa kiume peke yake au watoto wa kike peke yake. Qadirun, yani ni muweza wa kufanya kile ambacho kwamba anakitaka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba mtu anatakiwa afahamu, na ndiyo maana tukasema kwamba fal abnau, watoto, neematun min Allahi, ni neema Allah tabaraka wa taala humpa mja wake. Akishampa neema hiyo, anatakiwa yule mja aweze kumshukuru Mola wake. Kama kapata watoto wamesoma, Allah tabaraka wa taala kawajalia kuwa wanamsaidia kwenye maisha, Allah kamjalia kapata watoto wa kike wamezaa wajukuu, wajukuu wamepata kazi zao, kila ambacho kwamba unakiona basi, wama tashauna illa an yasha Allah, nyinyi hamwezi mkataka kitu ila lazima kifuate mashia, kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala kakikadiria. Faman ruziqa alabnau fatilka ni'matun, yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala kamruzuku watoto, basi afahamu kwamba hiyo ni neema na aseme alhamdulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miongozo yake na sifa zake alikuwa akipata kile kitu ambacho kwamba kinamfurahisha, alikuwa akisema alhamdulillah, na akipata kile kitu ambacho kwamba hakimfurahishi, Allah kishakikadiria, alikuwa akisema alhamdulillahi ala kulli hal. Kwa hiyo hii alhamd, kwa sababu ni jambo la kushukuru mtu kupata watoto, ukisema alhamdulillahi, sema kwa mapenzi yako kwa Allah tabaraka wa taala kwamba alhamdulillah, yani nakushukuru Mola wangu kwamba nakujali na kupenda pia. Na vile vile alhamd lazima ifungamane na kitu chengine ambacho kwamba kinaitwa ta'dhim, kukiri utukufu na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo umepata watoto useme alhamdulillah, yani namshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya utukufu na ukubwa wake, na vile vile alhamdulillah kwamba Allah subhanahu wa taala nampenda pia. Maana yake wala in shakartum la azidannakum, ukimshukuru katika nidhamu hizi mbili, kwa mapenzi na kumtukuza, basi atakuzidishia. Kwa hiyo suala lipo katika upande mmoja tu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakapokufa mwanadamu inqataa amaluhu, matendo yake yanakuwa yamesha katika, illa min thalathi, isipokuwa mambo matatu. Katika vitu vilivyotajwa, au waladun salih yad'u lahu, au mtu kupata mtoto mwema ambaye kwamba anamtendea vizuri, anamuombea dua huyu mzazi wake. Na hichi ndicho kipengele ambacho kwamba biidhnillahi tabaraka wa taala tutakizungumza kinachohusiana na mtoto mwema. Fa in kanu salihin, ikiwa watoto ambao kwamba mumepata ni wema, fatilka ni'matun udhma, hiyo inakuwa ni neema kubwa. Qala al-allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, kuna mwanazuoni anaitwa as-Sa'di kasema maneno ambayo kwamba tunatakiwa tuyafahamu katika upana zaidi kuhusiana na suala la watoto. Asema min akbari ni'amillahi, katika neema kubwa za Allah tabaraka wa taala ala ibadihi, kwa waja wake, an yahaba lahu waladan saliha, ni ile Allah subhanahu wa ta'ala kumpa mtu mtoto mwema. Yaani ukitaka ufahamu kuwa Allah tabaraka wa taala akakupa neema ni ile kupata mtoto mwema. Asema fa in kana aliman, ikiwa mtoto ambaye kwamba umempata ni mwema, halafu ana ilmu, ni katika watu wenye ilmu na maarifa na dini yao, Ni mwalimu anahifadhisha Qur'ani, ni mwalimu anasomesha Qur'ani, ni mtu ambaye kwamba anasalisha msikitini, ni mtu ambaye kwamba anatoa mihadhara kwa watu, ni mtu ambaye kwamba yuko nyumbani, watu kwa mambo ya dini yao wanakuja pale, ni mtoto wako. Fa in kana aliman, akiwa ni mtu mwenye ilmu na maarifa na dini yake, kana nuran, inakuwa hiyo ni nuru. Yani Allah tabaraka wa taala anakuwa kakupa mtoto, kakupa neema, halafu kakupa nuru. Kwa hiyo inakuwa wewe ulichokizaa ni neema, ni mtoto, halafu ni nuru. Ala nurin, tena inakuwa ni nuru juu ya nuru, kwa sababu mara nyingi athari za mzazi, ibada zake, kufunga kwake na mambo mengine ndiyo yanakuja kwa yule mtoto. Kwa hiyo ikiwa ni mwema, basi ufahamu ni nuru juu ya nuru. Inna ala alwalidaini alqiyam bitaadibi abnaihim, ni jukumu la wazazi kuwaadabisha na kuwalea watoto wao. Tunapozungumza kuwaadabisha ni kumweka mtoto katika nidhamu ambayo kwamba Mola wake anairidhia. Na bilasaf, katika jambo la kuhuzunisha katika wakati huu, asilimia kubwa ya wazazi wanachangia katika kuwaharibu watoto wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Osama ibn Zaid kazungumza kwamba ma taraktu fitnatan hiya ashad ala rijali min an-nisa, mimi sijaacha fitna katika ulimwengu ambayo kwamba ni kubwa zaidi kuliko wanawake. Wanawake ni fitna moja ambayo kwamba ni kubwa mno, na ndiyo maana Mtume akasema inni raaitukunna akthara ahli nnar, au kama jaa fi alhadith, mimi nimewaona wanawake, nimewaona nyinyi kwamba ni wengi katika watu wa motoni, kutokana na mambo mengi ambayo kwamba wanayafanya wanawake. Na mwanamke ni fitna kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba akaizungumza. Walipokaa wale ambao kwamba ni makafiri wanaopiga vita Uislamu, wakataka kujua jinsi gani wanaweza kuvuruga Uislamu, ikawalazimu lazima wamtumie mwanamke. Huyo mwanamke wamemtengenezea matangazo. Kwa hiyo sasa hivi ukinunua mafuta, ukinunua sabuni, kila sehemu ambayo kwamba unapita, basi tangazo ambalo kwamba lina mwanamke linakuwa lina nafasi nzuri zaidi na linapendeza zaidi. Katika vikopo vya mafuta ya nywele utakuta mwanamke nywele zake zinawekwa. Hii ni fitna ambayo kwamba ina asili. Huyu mwanamke ndiyo mlezi ambaye kwamba yeye anawalea watoto. Utakapokuwa tayari kushamvua mtandio kichwani, ina maana sasa hata watoto wake atawalea katika nidhamu hiyo. Tumeelewana vizuri? Wale watoto wake wale atawalea katika nidhamu hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe kaleleka katika nidhamu hiyo. Kwa hiyo katika upande wa matangazo iko hivyo, lakini vile vile upande ambao kwamba wamama wenye wao wameamua kushirikiana na wale wanawake wenzi wao ambao kwamba tayari wameacha nidhamu sahihi ya dini ya Kiislamu wakaingia katika upotevu, ni mama kumruhusu mtoto wake katika nyumba kuangalia filamu, michezo ambayo kwamba ndani yake kuna picha za uchi, na uchi wa mwanamke ni maarufu. Kama sasa hivi kuna michezo mbalimbali ambayo kwamba ya Kikorea, ya Kifilipino, michezo ya Kizungu. Mzazi wa kiume anaondoka anaenda kazini, mwanamke anaeka, akiweka kile kipindi, watoto wa kiume wanakulia katika kumuona mwanamke, wanajua nywele ya mwanamke ikoje, kifua cha mwanamke kikoje. Wametafsiriwa sasa hivi ile michezo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hata watu wakibembelezana katika nidhamu za kimapenzi, watoto wanafahamu yale maneno na wanahifadhi, si ndio? Kwa hiyo ina maana sasa mzazi baada ya kwamba amlee mtoto wake katika nidhamu ya dini ya Kiislamu, anaingia kumlea mtoto wake katika nidhamu ya dini nyingine. Na hili ni jambo ambalo kwamba katika umma wa Kiislamu limekuwa ni la kawaida, kwa sababu hizi filamu kama huna fedha wewe ya kununua, ya kwenda kubanisha CD, ukilipia kingamuzi, kuna michezo ambayo kwamba ipo inahusiana na masuala ya mapenzi, kuna michezo sijui inaitwa pete, kuna michezo inaitwa hivi. Ni kwamba watu wanaiangalia, na wanapoiangalia wale watoto wa kiume unaoona wadogo wanachukua ile thakafa. Wanawazuoni wa Kiislamu wameweka taratibu ya mtoto mdogo ni muda gani anaweza kuhifadhi na kuelewa yale maneno ambayo kwamba anazungumza mtu na mkewe chumbani.
Leo yanazungumzwa katika filamu, katika mchezo, yale maneno ambayo kwamba hakutakiwa mtu kuyafahamu, ambayo kwamba labda ni mwanamke, mtoto wa kike akalelewa katika mazingira mazuri, yanazungumzwa leo katika filamu. Kuna wakati na muda maalum ambao kwamba wameuweka wanawazuoni, ambao kwamba muda huo mtoto ukifika lazima aweze kuhifadhi kile ambacho kwamba anakiona na aweze kuhifadhi kile ambacho kwamba anakisikia. Wanawazuoni wamezungumza, mtoto anapofikia umri anaweza kurejesha jibu, yani ukimwambia jina lako nani, akakujibu jina langu fulani. Unapenda chakula gani, akakwambia napenda chakula fulani. Au kama hujalifahamu hilo, akifika umri wa miaka 5, akishafikia umri wa miaka 5, huyo mtoto anaweza kunasa vitu ambavyo kwamba anaviona na vile ambavyo kwamba anavisikia. Umemwekea mtoto filamu, michezo ya kimapenzi, na katika michezo kinidhamu ya kiliterature, mfumo wa kiadabu, yani maana yake adabu, maana yake ni nidhamu maalum zinazowekwa kwa ajili ya kufikisha ujumbe katika jamii mbalimbali. Katika nidhamu, mifumo ya kishairi, kuna mifumo ya kimichezo, kuna vitu ambavyo kwamba vinaitwa yani maana yake themes, yani maana yake yale malengo ambayo kwamba yapo katika kile kitu husika. Kwenye mchezo lazima kuwe kuna kipande cha kiburudisho. Kwenye mchezo lazima kiwepo kuna kipande cha mapenzi. Kwenye mchezo lazima kuwepo kuna kipande cha kukasirika, kwa mujibu wa maisha ya watu yalivyo. Kwa hiyo filamu yoyote ambayo kwamba utaiangalia lazima utakuta ndani yake kuna vipande vinawekwa. Kipande cha mapenzi kina nafasi yake, kipande cha kiburudisho kina nafasi yake. Bali michezo hii ya Kifilipino kwa mfano, iko baadhi ya michezo uburudishaji wake wamewaweka watu ambao kwamba ni mabarazuli wamo ndani ya ile filamu, ambao kwamba hao kwa masikio yetu tumesikia baadhi ya vijana wanaitwa majina ya wale mabarazuli waliokuwemo kwenye zile filamu, yani watoto wanaitana kwa sababu yule ana act kwa ajili ya kupresent, kwa ajili ya kuwakilisha thakafa ya watu maalum, tabia ya watu maalum, kwamba jamani, katika dunia inawezekana baadhi ya wakati mwanamume kuwa mwanamke. Kwa hiyo kile anapokiweka mtoto wako anaangalia, anapenda yule mtu anavyocheza, anavyofanya na kila kitu, kisha mtoto wako kile ndo ambacho kwamba yeye anakiiga. Hii ni nidhamu ambayo kwamba unaiweka mwenyewe kwa mtoto wako. Unamwekea filamu, anaangalia mtoto ile filamu. Baada ya kuangalia yule mtoto filamu, kwa sababu ameshavuka umri wa kuweza kuelewa, miaka 5 na ziada, anaiga. Baada ya kuiga, anataka sasa naye a practice. Na ndiyo maana sasa unakuta kuna kesi nyingi watoto wanajinyonga. Unakuta mtoto ni mdogo kajinyonga, ilikuwaje? Kwa sababu kuna mchezo unaitwa revenge. Kaona kwamba revenge hii jambo kubwa ambalo kwamba limefanywa, yule mtu kulipiza kisasi chake inabidi kamuua yule mtu ambaye kwamba kamuulia mzazi wake au nani yake, kalipiza kisasi. Kwa hiyo na yeye anaona mwenzangu kanichokoza ili nilipize kisasi, lazima nitumie ile ile fikra ambayo kwamba nimeiona katika mchezo wa revenge, anamnyonga mwenzake. Na haya ni mambo ambayo kwamba yapo. Kwa hiyo inna ala alwalidaini alqiyam bitadibi abnaihim, wazazi wawili wana jukumu la kuwalea watoto wao, wa tarbiyatihim, na kuwaweka katika malezi ambayo kwamba yako salama. Fahum amanatun anhum, hawa watoto ni amana kwa wao. Wa sawfa yusaluna anhum, na kuna wakati wataulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kuhusiana na hawa watoto. Qala Ali ibn Abi Talib, asema Ali ibn Abi Talib fi qawlihi ta'ala, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, muna sifa ya iman, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu, okoeni wake zenu, watoto wenu na moto. Qala Aliyu, Aliyu kasema hii kumwokoa mtoto na moto, adibuhum wa allimuhum, wafundisheni adabu nzuri za dini yao na wafundisheni elimu. Elimu inayokusudiwa hapa ni ile ambayo kwamba mtu inaweza kumsaidia katika dini yake. Elimu inayoweza kumsaidia mtu kwenye dini yake ndiyo inayokusudiwa hapa.
Si ya kumfanya mtu awe profesa lakini kutia udhu hajui, ile mikojo ambayo kwamba inamtoka kutawadha hajui. Alimuhum, wafundisheni elimu ambayo kwamba ina faida na dini yao. Waqala Alhasan rahimahullah, na akasema Alhasan Albasri, muruhum bitaati llahi, waamrisheni watoto wenu kumtii Allah tabaraka wa taala. Watoto wenu hakikisheni mnawaamrisha suala la kumtii Allah tabaraka wa taala. Waallimuhum alkhaira, na wafundisheni yale mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hija yake aliyokuweko yeye, Mtume kafanya hija moja. Hiyo hija aliyokuweko, alikuja mtoto wa kike au mwanamke ana kitoto kidogo, akakinyanyua, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alihadha haj, hichi kitoto changu kiduchu hichi kaenda nacho kwenye hija. Akamwambia, je, huyu ana hija huyu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, huyo ana hija, walaki, na wewe mwenyewe ajroha, utapata malipo. Yaani yule mtoto unapomfundisha ibada iliyokuwa nzuri akaifanya, yule mtoto yule inakuwa tayari umeshamuongoa, na wewe mzazi unalipwa. Yaani unamfundisha mtoto wako kuswali, akiswali yule mtoto, wewe huku unalipwa kwa sababu ya swala ya mtoto. Kwa hiyo Al-Hasan Al-Basri anasema waallimuhum alkhaira, na wafundisheni watoto wenu yale mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Al-Hasan Al-Basri ni katika wanafunzi wa masahaba. Ali ibn Abi Talib ni sahaba, ni khalifa. Al-Hasan Al-Basri ni katika wanafunzi wa masahaba. Waqala Ibn Umar radhiyallahu anhu, na kasema Abdullah ibn Umar, huyo ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab, vile vile ni sahaba. Anasema Allah tabaraka wa taala aliposema ku anfusakum wa ahlikum nara, yani adib ibnak fa innaka mas'ul anhu, mfundishe adabu mtoto wako, muelimishe nidhamu nzuri ya dini yake, kwa sababu anta mas'ul anhu, siku ya Kiyama utaulizwa kuhusiana na mtoto wako. Mtoto akitaka kuingizwa katika moto atazungumza kwamba alikuwa na baba. Mtoto akitaka kuingizwa katika moto atazungumza kwamba alikuwa na mama. Kwa hiyo lazima wewe siku ya Kiyama utashikwa. Kullukum mas'ul, kila mtu ataulizwa na kila mmoja ataulizwa arraiyati, kulingana na kile ambacho kwamba yeye mwenyewe kakichunga. Kwa hiyo kama ni mzazi ataulizwa kuhusiana na watoto, kama ni kiongozi ataulizwa kuhusiana na raia wake na mfano wa hilo. Kwa hiyo madha adabtahu, mtu siku ya Kiyama ataulizwa, ulimfundisha huyu mtoto, ulimlea katika adabu za namna ipi? Je, ulimlea katika nidhamu ambayo kwamba Mola wako aliitaka, au ulimlea vipi? Wa bimadha allamtahu, huyo mtoto wako ulimfundisha kitu gani? Huyo mtoto wako ulimfundisha dini yake? Mtoto wako ulimfundisha masala ya kisheria? Mtoto wako ulimfundisha kushona lakini hukumfundisha dini? Ulimfundisha kuchora piko hukumfundisha dini? Ulimfundisha kupamba mabi harusi hukumfundisha dini? Haya ni mambo ambayo kwamba hayapo kwamba sisi tupate wepesi kwenye maisha. Siku ya Kiyama mtu utaulizwa, vipi ulimfundisha mtoto wako? Waqala al-Imam Ibn Sirin, na akasema Imam Ibn Sirin rahimahullahu tabaraka wa taala alayhi. Vile vile huyu ni katika matabiin ambao kwamba hawa wamechukua ilmu kutoka kwa masahaba waliochukua ilmu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno yao ni maneno ambayo kwamba wameyarithi kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wameyachukua kutoka kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Asema Ibn Sirin, kanu yaqulun, wakati ambao kwamba watu walikuwa wakilishikilia suala la kuwatengeneza watoto wao kwenye malezi mazuri. Kanu yaqulun, walikuwa wakisema akrim waladak, yani mkirimu mtoto wako. Kwa sasa hivi kumkirimu mtoto ni kumpa fedha anapokwenda shule aweze kutumia vizuri, au kumtafutia fomu zilizokuwa nzuri. Kwa wakati huo, akrim waladak, yani wa ahsin adabak, mkirimu mtoto wako na umtengenezee vizuri adabu. Adabu ni namna ya kujua aishi vipi na walimwengu, aishi katika taratibu gani, Asiwe ni mtoto ambaye kwamba ana matusi, awe ni mtoto ambaye kwamba alau kitoka ile roho anaweza kusema Allahumma ighfir li abi, kwamba Mola wangu msamehe baba yangu au msamehe mama yangu. Na ukitaka ujue yani ile wazee kukosa kuwalea watoto wao katika adabu nzuri, madhara yake, jiangalie wewe mzazi wako aliyofariki, baba yako, mama yako, babu yako, unamwombea dua? Utajikuta humwombei dua. Na wewe ambaye kwamba Allah kakupa watoto 9, 8 na ziada, waulize hawa watoto wako, mkiniombea dua mnaniombea dua vipi? Yani wale watoto mzee unauliza, na hii mzee kuuliza watoto wake ndiyo nidhamu ya dini sisi tuliyowekewa, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'ani, am kuntum shuhadaa idh hadara yaquba almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, au nyinyi mlikuwa mashahidi pale Yaqub ilipomfikia sakaratul maut akasema ma ta'buduna min ba'di, anawauliza watoto wake kitu gani ambacho kwamba mtakiabudia baada yangu. Yani mzazi anawapa mtihani wale watoto wake ili aweze kujua kwamba hawa watoto mimi nitaondoka duniani, nitakapoondoka nawaacha katika nidhamu gani? Kwa sababu siku ya Kiyama kuna mambo mengi ambayo kwamba yatatokezea. Katika mambo ambayo kwamba yatatokezea, kuna wazazi ambao kwamba watakuwa wanastahiki kuingia katika moto. Ila Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna hadithi ikaizungumza kuhusiana na yule ambaye kwamba wamefariki watoto wawili, wamefariki kwake watoto watatu. Atakapotaka kupelekwa katika moto, watoto wale watashika, wanamshika mama yao kwamba sisi tunachokitaka, tunataka tuende na mzazi wetu katika pepo. Umeelewana vizuri? Ina maana pale mzazi ndiyo shafaa ya watoto ambayo kwamba watamuombea mzazi wao. Na vile vile kuna shafaa ya wale watoto waliohifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wanapofika siku ya Kiyama, mzazi kuna dhambi aliitenda, kwa sababu baadhi ya wakati anaweza kuwa mtu ni mwema, ila katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innal abd, hakika ya mja, la yatakallamu bilkalima, baadhi ya wakati anaweza kulizungumza neno, yani hilo neno ambalo kwamba yeye wakati analizungumza hajali kwamba ili neno lina ukubwa gani, yazillu biha fi nar, kupitia neno hilo ataingia katika moto. Kwa hiyo anaweza kuwa mzazi ni mwema, ila akalizungumza neno anastahiki kuingia katika moto kwa neno lile. Siku ya Kiyama mtoto kamuhifadhisha Qurani, atasimama kwamba mimi nataka niende peponi na mzazi wangu, atamuombea shafaa. Ila huyu ni mtoto ambaye kwamba kaadabishwa na kaekwa katika nidhamu nzuri, yaani wale wazee wamemlea huyu mtoto kwamba huyu mtoto sisi tunamlea kwa kujua kuwa siku ya Kiyama tutaulizwa. La kwanza, siku ya Kiyama huyu mtoto atatusaidia sisi kama wazazi. Haujui ukifariki utakuwa upo katika amali gani. Na ndiyo maana Ishaq wakati inamfikia sakaratul maut, Allah asema am kuntum shuhada, yani Yaqub, am kuntum shuhada, au nyinyi mulikuwa mashahidi, idh hadara Yaqub almaut, wakati ambao kwamba Yaqub yalimfikia maut, idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, pale alipowauliza watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, kitu gani ambacho kwamba nyinyi mtaabudu baada yangu? Watoto wakasema, yani naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Watoto ambao kwamba wameshiba aqida ya dini ya Kiislamu, na hawa watoto ni Yusuf na wale wenzake ambao kwamba walimfanyia vituko wakati yuko mdogo. Hawa ndio watoto wa Yaqub. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wale watoto baadaye walitubia kwa Allah tabaraka wa taala. Baba yao yupo katika sakaratul maut, akataka uthibitisho, hawa wako katika dini ambayo kwamba mimi niko nayo. Akawauliza, kitu gani mtaabudia baada yangu? Wakamwambia, tutamwabudia ilahaka wa ilaha abaik, yule ambaye kwamba ulikuwa ukimwabudia wewe na walikuwa wakimwabudia wazee wako Ishaqa, Ismail, Ibrahim, huyo ndiyo sisi tutamwabudia. Kwa hiyo mzazi anatoka katika ulimwengu, Imani yake iko kwamba mimi naondoka na akida iliyokuwa sahihi na watoto wangu wamenipa jibu ambalo kwamba ni sahihi. Mimi nikikutana na jambo nikataka nipate msaada, basi watoto wangu kama wameondoka na itikadi sahihi watanisaidia. Wao wakipatwa na jambo, mimi nimeokoka, nipo katika hesabu nzuri kwa Allah tabaraka wa taala, nitawasaidia wao. Kwa hiyo mtu anajua kwamba mimi namlea mtoto, nitaulizwa ima mtoto anisaidie mimi tukifika mbele ya Allah tabaraka wa taala, au mimi nimsaidie yeye. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba mzazi alitakiwa ayafahamu. Waqala Ibnu Hazmi rahimahullahu tabaraka wa taala alayhi, na kuna mwanawazuoni anaitwa Ibnu Hazm kazungumza, na hichi alichokizungumza ni jambo ambalo kwamba tumejaribu kuliashiria hapo nyuma kwamba asabiyu amanatu inda walidaihi, mtoto yule toka mdogo ni amana kwa wazazi wake. Wa qalbuhu tahiratun jawharatun nafsiyatun sadhija, moyo wa mtoto uko msafi, uko mwepesi na uko safi kabisa, yani hauna kitu chochote. Wakati Allah anakupa yule mtoto, anakupa hali ya kuwa yule mtoto kwenye moyo wake hana kitu chochote. Umeelewana vizuri eh? Yani wewe mtoto wako ukimwambia kwa bibi yule usende, unamfundisha hikdi mwenyewe yule mtoto. Allah akakuruzuku kile kizazi hali ya kuwa katika moyo wa kile kizazi hakuna kitu chochote, moyo wake uko safi. Kwa hiyo yani khaliyatun min kulli naqshin wa suratin, ule moyo wa mtoto hauna michoro wala haujajenga picha ya kitu chochote, haujui ubaya wa jirani, wala kwa sababu umeachana na baba yake hajui kwamba baba alikuwa anamtesa vipi mama wakati kamuoa. Mtoto hajui haya, hajui chochote. Wa huwa qabil likulli ma nuqisha, lakini hatari ya kwanza, mtoto anakubali kila kinachoandikwa kwake yeye. Yaani mtoto ukianza kumlea, ndo kwanza kitoto kichanga, anakuja mwenzake, usimpe wewe, asile pamoja na wewe. Ni kwamba yule mtoto ndicho anachokiandika kwenye moyo kwamba mimi nikiwa na chakula mwenzangu asile pamoja na mimi. Kwa hiyo huwa qabil likulli ma nuqisha, kila utakachokichora wewe mzazi kwa mtoto wako, yule mtoto anakikubali. Wamail ila kulli ma yumalu bihi ilaihi, na vile vile mtoto anaegemea katika kila jambo ambalo kwamba nafsi ya wanadamu inaegemea katika jambo lile. Tumeelewana vizuri eh? Mtoto ndo kwanza kigori, anakuwa mwari vile, unamwekea filamu ambayo kwamba sasa hivi kuna filamu za mapenzi kwa watoto, yani zinafundisha jinsi gani watoto vile wanapata ule ukubwa, halafu wanaingia kwenye mahusiano ya mapenzi, faida wanazozipata, kunatokezea madhara, kisha mwisho anakuwekea kitu kana kwamba watu wanajuta hivi na hivi. Haya yote haya sio malengo. Malengo ni kumfisidi yule mtoto. Ndo kwanza kigori anakuwa akili zile ashaanza kuona aibu aibu, hawezi kupita mbele ya wanaume na hivi na hivi, unamwekea filamu. Unapewa yule mtoto na Allah tabaraka wa taala, ni mwanamke jina tu, lakini hajui mwanamke anakuwaje, anafanyaje. Wewe mwanamke ndo yupo anakuwa vile anakuwa katika mikono yako, unamwekea filamu zile. Kwa hiyo anaanza kujenga picha, kumbe mtoto wa kike akitaka, yani maana yake awe na nafasi awe vipi. Kumbe mtoto wa kike akipata mwanamme ambaye kwamba ana fedha anaweza kutesa vipi. Kumbe mtoto wa kike anaweza kufanya siri nyumbani, asionekane kwamba ana simu, lakini anaweza kuwa simu anayo, anawasiliana usiku na nani. Haya ndiyo yaliyokuwemo kwenye filamu. Kwa hiyo unamfunza mtoto wako, lakini tatizo kubwa la mtoto ni kwamba wamail, ye anaegemea ila kulli ma yumalu bihi ilaihi, katika kile jambo ambalo kwamba kila jambo nafsi inaweza kumili katika jambo hilo, akiwa mtu mzima mwenyewe. Maana mwanamke baadhi ya wakati anashindwa kufikiria mambo ambayo kwamba ni mazito sana. Ni mwanamke kaolewa, ana mume, na yeye anakwenda kubani CD ya wanawake wa kizungu ambao kwamba wanavaa nguo za ndani peke yake. Yeye mwenyewe akijitizama, pengine umri umekwenda, Mwanamme akili bado inatamani, kwa sababu mwanamme hata awe vipi bado anatamani wanawake wadogo. Yeye anakwenda kumbania mumewe CD, anaangalia wanawake wale wa kizungu kila siku anaangalia wanawake. Na ndio maana kuna zinaa inazungumzwa. Hii zina, katika zina kuna aina ya zina inakuwa ni zina maana yake ya kifikra. Mtu anakuwa yupo kwenye kitanda na mumewe, lakini yule mwanamme hana picha kwa yule mwanamke, kwa mkewe pale, picha iko kwenye filamu. Tumeelewana vizuri? Yani maana yake yule mume yuko na mkewe kwenye kitanda, lakini picha iko kwenye filamu. Kule kwenye filamu kuna mwanamke anaileta picha pale. Kwa hiyo maana yake mwanamke anajiona yuko na mumewe, kumbe mume hayuko. Na ndio maana kesi zinakuja, huyu wanawake wawili, kwa nini katika kitanda anataja majina ya wanawake wengine? Asili hana mwanamke mwingine. Filamu anazoangalia ni nyingi, na kesi zinakuja, huyu anazina wanawake wa Kikristo, wa kikafiri, anataja majina ya wanawake wa Kikristo, asitaje vipi? Kwa hiyo hili sio kwa mtoto, hata kwa mume. Sio umemchukulia mwenyewe filamu, umemuonesha wanawake wazuri wanakuwaje na hivi na hivi. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo kwamba yapo kwa mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo vile vile kwa mtoto wa kike ufahamu kuwa ukimwekea hilo au watoto kiujumla, basi watamili. Fa in uwida alkhaira wa ulimahu, ikiwa mtoto atazoeshwa katika mambo ya kheri, akafundishwa mambo ya kheri, nashaa alaihi wa saida fi dunya wal akhirah, atakulia yule mtoto katika mambo ya kheri. Akishakulia katika mambo ya kheri atapata neema katika dunia na akhira. Wa sharakahu fi thawabihi abuhu, na atashirikiana kama ni mtoto wa kike au wa kiume katika zile thawabu na neema atakazozipata, atashirikiana na babake, atashirikiana na mamake. Wa kullu muallim lahu wa muaddib, na kila yule ambaye kwamba kamfundisha yule mtoto pamoja na yule ambaye kwamba kamuadabisha kuwa na nidhamu kwa watu, pia atashiriki katika thawabu atakazozipata yule mtoto. Umeelewana vizuri eh? Wa in uwida sharra, ikiwa yule mtoto atazoeshwa mambo ya shari, wa uhmila, akaachiwa afanye anavyotaka. Bwana huyu mtoto sasa hivi kashakuwa mkubwa, na miaka mingapi? Mtoto wa kike ana miaka 20. Au msiba uliokuwekwa kwa wajane, yaani mtoto wa kike anapokuwa yuko mwari anakuwa anachungwa vizuri, hawezi kutoka bila ya ruhusa. Akiingia anaulizwa akatoka mahala gani. Akiolewa, akishaachwa anaruhusiwa, anakwenda kukodi chumba peke yake, anafanya anachokitaka. Kashakuwa mjane, kwa sababu kashakuwa mjane tena afanywe nini? Anaachwa tu. Hata kama ni mtu mdogo, pengine ni mjane ambaye kwamba hata kuzaa hajazaa, kakaa na mtu, ndoa za siku hizi siku mbili tatu hivi zimetokezea mbili tatu, kaachwa, anapewa, anaenda kukodi nyumba tena, yule anakuwa kashachiwa kamba. Madamu mzazi yuko hai, wa kike au wa kiume, na huyu mjane yuko hivyo, basi hili ni jambo ambalo kwamba mzazi ikiwa atalizembea, shakia, mtoto atakuwa katika shari wa halaka na ataangamia. Wakana luwizru, na ule mzigo wa dhambi utakuwa fi raqabatin qayyim lahu alaihi, yule ambaye kwamba ndiyo msimamizi wake, kama ni mama au ni baba, ule mzigo wa dhambi hataupata yule mtoto wa kike kwa sababu ni mjane kuzini peke yake, ataupata na yule mzazi ambaye kwamba kamlea mtoto wake kwenye nidhamu ile. Madamu mtoto yuko duniani ni mwanao, basi huyu unatakiwa umlee wewe, awe mjane asiwe mjane, awe mwari awe kigori awe vipi, lazima umsimamie, uhakikishe mtoto wako anakuwa vizuri. Akiwa ni mjane anatajika mtaa mzima kwa kuzini na watu, kila anayezini naye punzi zile, kama ambavyo kwamba anahesabiwa yeye na wewe unahesabiwa vile vile, kwa sababu umemlea katika nidhamu hiyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwamba watu wanatakiwa wayafahamu. Kwa hiyo walwali lahu, na vile vile yule msimamizi wake, kama una mume, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ambayo kwamba yapo katika jamii yanasikitisha. Baadhi ya wakati anapotokezea mke kaachana na mume, wakishaachana mke anawagawa wale watoto, watoto wa kike wanakuwa Wa mwanamke, watoto wa kiume wanakuwa wa mwanamme. Kwa hiyo mwanamme anasema mimi sasa hivi siulizi kuhusiana na watoto wa kike, na mwanamke anawalea mwenyewe, akiamua vijora ni vijora, akiamua makeup ni makeup wake. Lakini Allah tabaraka wa taala hichi mlichogawana nyinyi hakihesabu. Walwali lahu, msimamizi wa yule mtoto, mzazi wa kiume na wa kike, linapotokezea janga lolote mbele ya Allah tabaraka wa taala, mzazi wa kike na wa kiume wote watakwenda kuulizwa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mkigawana watoto mfahamu kwamba mmegawana nyinyi duniani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akizini mtoto jukumu unalo. Tumeelewana vizuri? Na wanawake hawana uwezo wa kuwasimamia watoto kwa sababu ya mambo mengi waliokuweko nayo. Hata mtoto awe yuko na baba yake na mama yake, nadhani hili ni swala tunashirikiana kulijua sote. Akishaposwa mtoto mwari, basi wa kwanza kusema mwacheni akae naye alau wazoeane ni nani? Ni mwanamke. Yaani mtu kaenda kuposa tu, kashatoa fedha mbili tatu, yule mzazi wa kike, yani ile, kwa sababu mara nyingi mzazi wa kike, yule mtoto wa kike akishampenda mtu kwamba anataka amuoe, basi na mzazi wa kike anaweka nasibu yake ya mapenzi kwa yule mwanamume, na yeye anampenda, ndo mkoo wake, atafanya vipi? Anampenda naye. Kwa hiyo naye akishampenda, wanashirikiana, mtoto na mama wanampenda yule mtu. Kwa hiyo mzazi wa kike anaona kwamba kwa nini aje, anaitwa baba, baba aje hapa, halafu kaja kumtembelea huyu mwenzake, haruhusiwi kuzungumza, mwacheni baba azungumze naye. Kwa hiyo baba usiku mchana anafanya nini? Anazungumza naye. Tumeelewana vizuri? Kifika siku mbili tatu, mtu mahali anayaacha, huyu mtoto mbona mjamzito, ndo baba akamtia ujauzito. Kwa hiyo wazazi wa kike wanafungua ile milango ya mtoto wa kiume kupata uhuru sana kushiriki na mwanamke katika mambo mbalimbali. Bali baadhi ya wakati wazazi wa kike wanamwambia hebu muangalie kabla hajakuwa, anazo fedha huyu. Kwa hiyo mtoto wa kike anatumia wanawake wake, kama ni sauti, kama ni maumbile, kama ni kitu gani, kwa ajili ya kuweza kumchunguza anazo. Shavamiana vizuri. Kwa hiyo na ili upate lazima ufanye nini? Lazima utoe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba yanafahamika. Waqala al-allamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kuna mwanawazuoni anaitwa Ibn Baz, ni katika wanawazuoni wa ahli ilm wa ahli sunna, katoa wasia, alwasiyatu lilabai wal awliyai, katoa wasia kwa wazazi pamoja na wasimamizi wa watoto, an yattaqu llaha fi man tahta aydihim min alawlad, wamche Allah tabaraka wa taala kwa wale ambao kwamba wapo katika mikono yao katika watoto. Fahum amanatun indahum, watoto ni amana ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala kawapatia wao. Wallahu subhanahu sailuhum an dhalika yawm alqiyama, na lazima wazee wafahamu kwa Allah tabaraka wa taala atawauliza wao siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba lazima mtu ulifahamu kwa Allah tabaraka wa taala, hii amana aliyokupa ya mtoto, ukishaingia tu katika kaburi, ina maana hesabu zako zimeanza pale. Lazima utaulizwa kuhusiana na yule mtoto ambaye kwamba umemwacha anarithi mali zako. Kama ni mtoto wa kike umempa uhuru wa kujinafasi, akawa sasa ndio ambaye kwamba anaweka makeup kwa maharusi na hivi na hivi, hukumfundisha nidhamu ya dini yake. Mtoto wa kike hajui kukuombea dua. Tumeelewana vizuri eh? Na asili kwamba hawa watoto wa kike ndio ambao kwamba wana muda mwingi majumbani, hata wakisema walete adhkari tu wanaweza kuleta adhkari milioni kwa siku. Lakini mtoto wa kike vile vile unaweza kumkosa akikosa mume ambaye kwamba anafahamu dini yake. Akishakosa mume tu, mume ile akishaivuruga akili yake, huyo hana mzazi, hana nani, hana dini, hana kitu gani. Tumeelewana vizuri eh? Na haya ni mambo ambayo kwamba yapo katika jamii. Kwa hiyo mtoto ukimlea mwenyewe katika nidhamu nzuri, ukamfahamisha wewe nani na jukumu lako kwake ni lipi, usitegemee kwamba unamsubiri apate mume alafu yule mume ndiyo amfundishe kukupenda wewe. Mume anamfundisha mtoto wa kike kumpenda yeye. Tumeelewana vizuri? Yule mume wa mtu anamfundisha kumpenda yeye mwenyewe, sio kukupenda wewe. Wewe ili mume amfundishe mke wake kukupenda wewe, mzazi wake, Iwe yule mume ana dini yake. Tumeelewana vizuri? Na sasa hivi jambo la dini ni jambo ambalo kwamba limekosekana. Kwa hiyo mlee mtoto wako kabla hajafika katika malezi ya mtu mwingine. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba tumalizie, wameyatolea nasaha wanawazuoni yanayopelekea kupatikana kutengenea kwa mtoto. Swala la kwanza, salahul walidaini. Wamezungumza ahlul ilmi kutengenea kwa wazazi wawili. Hili ni jambo nadhani sura yake iko wazi. Asilimia kubwa ya wazazi ambao kwamba wamehifadhi Qur'ani, unawakuta na watoto wao wamefanya nini? Wamehifadhi Qur'ani. Nadhani hili ni swala liko wazi. Asilimia kubwa ya wazazi ambao kwamba wanashughulikia madaris, misikiti, hata kama hukuwapata watoto wote, unakuta lazima kuna baadhi ya watoto wanapenda kile ambacho kwamba mzazi anafanyaje, anakifanya. Kwa hiyo salahu alwalidaini, kutengenea kwa wazazi wawili, min a'dhami alasbab li salahi alabnai wa hifdhihim, ni jambo ambalo kwamba kwa asilimia kubwa sana ndiyo hupelekea kutengenea kwa mtoto na Allah kumuhifadhi yule mtoto. Lakini vile vile amru alabnai bisalati, kuwahimiza watoto kusali, wa darbihim alaiha, mtoto kama hataki kusali kumtandika mikwaju, kumpiga. Vile vile ni jambo ambalo kwamba linasaidia sana kuweza kumweka mtoto kuwa katika mstari uliokuwa sawa. Na jambo la tatu, tamrinu sighar ala taat, kuwatengenezea wale watoto mazoezi kuhusiana na kumtii Allah tabaraka wa taala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akimtengenezea Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas alikuwa akihudhuria usiku wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali, anamletea Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya kutilia udhu. Matokeo yake Abdullah ibn Abbas ni mmoja kati ya wanawazuoni wakubwa sana ambao kwamba wamesimulia hadithi nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile tamrinu sighara ala taat, mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anakula na mtu ambaye kwamba anaitwa Umar ibn Abi Salama. Umar ibn Abi Salama ni rabiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Ummu Salama alikuwa ana mumewe, alipofariki mumewe alikuwa ana mtoto anaitwa nani? Umar. Mtume alipomuoa Ummu Salama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua nafasi ya kumlea Umar ibn Abi Salama. Tumeelewana vizuri? Wakati anakula naye, ndiyo kuna siku alimwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillaha, piga bismillah. Akamwambia kula kwa mkono wako wa kulia, kul mimma yalik, kula kile ambacho kwamba kinafuata. Kwa hiyo akamfundisha yule mtoto malezi, na ndiyo maana wakazungumza ahlul ilmi katika mambo yanayopelekea watoto kuwa katika malezi na nidhamu nzuri, basi ni kuwafanyisha mazoezi katika zile taa, jinsi gani ya kuwatii, yani jinsi gani ya kufanya taa, kumtii Mola wao, kuwatii wazee wao. Vile vile bihifdhi sabii alilm idha balagha 5 sinin. Jambo jingine wanatakiwa wazazi wawapeleke watoto wao kuhifadhi elimu ya dini wanapofikia umri wa miaka 5. Yaani sasa hivi kuna nidhamu, lazima mtoto ili apelekwe darasa la kwanza, walimu wasipate tabu skuli, awe kapita wapi? Nasari. Sisi kwenye dini ya Uislamu tumepewa nidhamu maalum, akifika mtoto takriban miaka 5 umpeleke akasomeshwe dini yake, ahifadhi dini yake. Lakini sasa hivi ni vigumu kukuta kuna nasar maalum zinazohifadhisha, yani hizo ni nasar za dini zasomesha aqida, kuhifadhi Qur'ani, kuhifadhi hadithi. Mimi sijui. Na haya ni mafunzo ambayo kwamba wameyazungumza wanawazuoni kwamba ili uweze kupata kizazi kilichokuwa kizuri, toka miaka 5 mtoto apelekwe akafundishwe dini yake. Ina maana hili kama yani hujakuta kituo kinafanya hivi, wewe mwenyewe mzazi soma dini yako uweze kumuelimisha mtoto wako akifika tu umri wa miaka mingapi? Miaka 5. Swala jingine, tarbiyatul abna ala khulqil hayai, walelewe watoto wawe na tabia za haya. Ni mtihani, wanawake hawana haya au hawajulikani kama kuna makonda wa kike. Wanawake makonda hawajulikani. Konda mwanamke, hamjawahi kumuona yeye konda mwanamke?
Makonda wanawake wapo hawana aibu. Hakutakiwa mwanamke awe vile, yani mwanamke anakwenda pale kwa mwanamme, yani ni vitu ambavyo kwamba mtu hawezi kutasawur kujenga ile picha. Kwa hiyo katika mambo aliyozungumza ahlul ilmi, tarbiyatul abna ala khuluqil hayai, walelewe watoto wa kike na kiume wawe na tabia za kuona haya, ile haya ile minal iman, awe mtoto wa kike anaona haya. Zamani ilikuwa mpaka mwanamke anafikia kwamba anataka kuolewa hawezi, kwa sababu wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana sehemu zao ndani ya nyumba, kunajengwa kitu kama kijumba au kama kichumba, mwanamke hatoki humo ndani. Yaani yule mwanamke hajui mwanamme ni nani, yumo humo ndani toka mwanake anakulia mazingira, anakaa humo. Unakuta mtu vile mpaka anaolewa na mtu, basi maana yake inakuwa yani maana yake hajui, ndiyo mara ya kwanza anakutana na mwanamme yule ambaye kwamba kafanyaje, kamuoa. Wanawake wanatolewa siku za Eid, ndio wale wanawake waliokuwa hapo vile katika vijumba vyao, watu wanaambua haya, vigori wenu, wari wenu, fanyeni nini, watoeni. Mtu anakuambia kwamba mimi nina mtoto wangu wa kike na nataka umuoe. Yani wewe hujui kwamba jirani yako ana mtoto wa kike, unaambiwa tu kuna mtoto wa kike. Kwa hiyo ukipata ruhusa ushamwangalia uso wake na kadha basi, lakini hujui kwamba ndani ya hii nyumba kuna mtoto wa kike na yukoje, tena ni jirani yako. Watu walikuwa hivyo, lakini sasa hivi watoto wa kike, yani maana yake zile haya hawana, ile haya ile mwanamke hana. Na jambo ambalo kwamba linaonyesha kwamba watu hawana haya, baadhi ya wakati ni mwanamume kupiga simu. Mwanamume simu yake ikipigwa, anapokea mtoto wa kike, mkewe, vipi, hujambo, hivi na hivi, anazungumza naye dakika moja, alafu anamwambia mume wangu hayupo. Tushaelewana vizuri. Mwanamke aliyokuwa yupo katika nidhamu ya dini hasa, anyanyue simu azungumze na mtu aliyokuwa hamjui, asikie sauti yake na hivi na hivi, kisha amwambie mumewe hayupo. Au baadhi ya wakati anamkaribisha mwenyewe ndani, akishamkaribisha anakaa, anamtilia chakula, anakula, wanamsubiri mume hapo, wote wanazungumza, wanapiga stori kwa pamoja mpaka mume anafanya nini, anakuja. Haya ni mambo ambayo kwamba yanaonyesha watu hawana haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika mambo ambayo kwamba watu wameyapata katika mafunzo waliopewa mitume wa mwanzo, idha lam tastahi, ikiwa huoni aibu, isna ma shi'ta, fanya unachokitaka. Kile kitendo cha kwamba mtu anafanya unachokitaka ni ishara ya kuonyesha kwamba ufanye nini, huna haya. Yuallam al-abna'u ta'atu alwalidaini, lazima watoto madrasa, majumbani wafundishwe jinsi gani ya kuweza kuwatii wazee wawili, wazazi wawili, jinsi gani watoto wanaweza kuwatii. Walmuallimina, na wale walimu wao kule madaris, madrasa, misikitini, jinsi gani watoto wanaweza kuwatii walimu wao. Lakini vile vile wakibaru sin, na watu wazima, umri ambao kwamba umeshaenda, lazima watoto wafundishwe. Jambo la mwisho ambalo kwamba ndiyo tunamalizia muhadhara wetu, ilhaqu al-abnai bihilaq tahfidh al-Quran. Jamani, watoto wapelekwe katika sehemu za kuhifadhi Qurani, sehemu ambazo kwamba watu wanahifadhishwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, watoto wachukuliwe wapelekwe wakahifadhi. Tumeelewana vizuri? Watoto wachukuliwe wakahifadhishwe kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Haya ni mafunzo na miongozo ambayo kwamba sisi tumeipata. Faida ya kuhifadhisha mtoto Qurani, falaha atharun kabirun fi akhlaqihim wa tahsilihim. Mtoto anapohifadhi Qurani, falaha atharun kabirun, kuna athari kubwa fi akhlaqihim, katika tabia zao, wa tahsilihim, na yule mtoto kukua katika mazingira mazuri ya kuweza kupata malezi, elimu na kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo inshallah bi'aunillahi tabaraka wa taala, kile ambacho kwamba Allah katuwafikisha kukizungumza kuhusiana na watoto na kulingana na muda ni hicho. Na hili suala la malezi kwa sura hiyo tukilitizama, yule ambaye kwamba ni mzazi pamoja na mwalimu pamoja yani na kama ni ami, mjomba, kila ambaye kwamba anastahiki kwa yeye yupo katika mafunzo, na yule ambaye kwamba ni Muislamu tu, Kwamba yeye yupo katika dini ya Kiislamu, basi maana yake ana haki na anastahiki kushiriki katika ulezi wa watoto. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema ad-dinu an-nasiha. Na katika mambo aliyoyataja wa ammatihim, yani maana yake jamii yote ya Waislamu anatakiwa mtu aitolee nasaha. Na nasaha walichokizungumza ahlul ilmi, iradatul khairi li ghairi, ni ile mtu kumtakia khairi mwenzako. Kwa hiyo watoto wetu sisi wenyewe, hayo ambayo kwamba tumeyazungumza, kama tumeyafahamu, basi tutajijua sasa hivi tunatakiwa tujirekebishe vipi. Kipengele kikubwa ambacho kwamba sasa hivi kinaharibu watoto ni kuwapa watoto uhuru katika kuangalia mafilamu na miziki. Kipengele kikubwa ambacho kwamba kinaharibu watoto ni kuwapa uhuru watoto katika masomo, na kwa sababu watoto ni wajane. Kipengele kikubwa kinachoharibu watoto ni mtoto anapoingia katika mazingira ya fitna ya wazazi, wazee wameachana, mzazi wa kike kusema mimi nachukua watoto wa kike, na mzee wa kiume akasema na mimi nachukua watoto wa kiume, na mzee wa kike akishaolewa na mume ambaye kwamba anasema hataki watoto, watoto wanafanya nini? Anawapeleka kwa bibi yao, na bibi kashakuwa mtu mzima hawezi pirika, anafanya nini? Anawaacha watoto wale wanafanya wanachokitaka. Kwa hiyo nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yahfadhana wa an yahdiyana. Allahumma ighfir lana wahdina. Allahumma iftah masamia qulubana lidhikrika warzuqna ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan bikitabika. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa ajmilna bil afiya. Allahumma ij'alna muqima as-salati wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.